Hapa kabox. Where is Casco?
To sign by Casco and get and space class.
Yaani humu hata document ulizonazo hazithibitishi chochote.
Katika fomu namba 29 tunakuja na 35 tunaweza kufanya transfer.
Hata hizi document dada yangu, hizi document nazo yaani zimekuwa stamped na mwanasheria wa one party. Hakuna stamping ya mwanasheria mwingine. Umenielewa? Maanake hata kuhakikisha kwamba kweli ni contract, contract ni two parties.
Ya, ni two party, lakini inapokuwa ikiandikwa inategemea mwanasheria anaweza akawa sio two party akiingia mwanasheria mmoja na
Sasa manake kwa mimi ni mbumbumbu wa sheria. Najua sheria za mtaani tu. Manake hakuna contract hapa. Ardhi mimi ninavyojua, yaani ikitoka kwa huyu ikaenda kwa huyu, lazima aliyeshikilia hati jina lake liwepo hapa.
Samahani, naweza nikaongea?
Sikiliza na kueleza ili unapojieleza unifafanulie maswali yangu. Yaani kama wewe umepata hati, manake nikiuza mimi nikamuuzia huyu, lazima jina liwepo hapa.
Sawa sawa sawa.
Huyu akimuuzia huyu, jina liwepo hapa. Huyu akikuuzia wewe, jina linakuwepo hapa. Sasa hivi hapa majina yote mnayoyataja nyinyi hayapo hapa.
Tuko on process. Mimi nimetoka Galaxy FM. Tuko on process ya kufanya transfer.
Process ya nini?
Tuko kwenye process ya kufanya transfer kwa wateja wetu, kwa wateja wetu.
Kwani mmeuziana lini? Mmeuziana lini?
Katika mkataba hapa kuna mkataba wa mauziano huu hapa ambao tuliweza kufanya nao.
Nionyeshe, nionyeshe tu. Yaani kwa taarifa yako ni kwamba hili faili halirudi mkononi mwako, ndio limeshafika nyumbani kwake hapa.
It's okay.
Nataka nikutaarifu tu.
Nitaka nikuonyesha kwa sababu wateja wetu wako, tuko on process ya kufanya transfer kule kwa msajili.
Usije ukashangaa baadaye. Mkataba umesainiwa lini wa kuuziana?
Ya, huu hapa tarehe 15 Desemba 2015.
Mwezi gani? Huo mkataba ndio umesainiwa.
Yes.
Lakini huu mkataba haujawa stamped na mtu yoyote.
Ndio tuko on process kule kwa msajili.
Kwa Vodacom tumeona wote pale anagala hilo analoliita gala lake la kanda. Gala lake la kanda ambayo ni la mkoa au kanda. Sasa wenyewe wamesema sisi ni wapangaji tu. Hiyo biashara nyingine, na Caspian naye anasema hivyo hivyo. Sisi ni wapangaji tu, hiyo biashara nyingine hatuijui. Lakini kwa sasa tumesema Caspian asubiri kutoa vitu, lakini Vodacom nao tumewaambia waendelee na shughuli zao za kawaida kama wanavyoendelea. Maelekezo ya ziada yatatoka. Kwa hiyo kwa sasa hatua ya leo ni kwamba sasa yale maeneo mengine yote tunafunga na funguo zitakabidhiwa na rasi, tufanye utaratibu wa kupalinda hapa kuanzia sasa. Kwa Caspian na walinzi wa Quality Group watawanyike tu. Kuna kamgogoro hapa ambako officially sisi sio sehemu ya huo mgogoro. Serikali ilitoa eneo hili la kiwanda cha ngozi kwenye ubinafsishaji kwa masharti ya kiwanda hiki kuendelezwa kwenye sekta hiyo hiyo. Na sasa sisi kilichotuleta hapa tarehe 10 ni kwamba Mheshimiwa Rais mara nyingi amesema viwanda hivi vilijengwa kwa nguvu za Watanzania na wazee wetu huko walifanya kazi kubwa, wote nyinyi mashahidi kazi iliyofanyika hapa. Lakini rais mara nyingi amesisitiza viwanda hivi vifufuliwe. Kwa sisi tulikuja katika dhana hiyo kwamba kiwanda hiki sasa kifufuliwe, na tarehe 10 nikasema kufikia tarehe 20 saa 5 nitakuja hapa pawe pamesafishwa, angalau hizi scraper na haya mitambo ya mining yao yametoka, iko hakijafanyika, zimetolewa sababu kadhaa. Lakini sasa tumekuja kukutana na mgogoro kwamba wamejitokeza watu wanaotoka Quality Group Wakisema kampuni yao tanzu inaitwa Skyscrapers ilinunua eneo hili kutoka African Tanneries, kutoka Casco, na kwa minajili yao inaonekana walilazimika kuja kupafunga hapa na chochote kilichokuwa ndani, na kuanzia hapo akapafanya hapa ni kwao, ni mali yao. Sasa mwanzo nyinyi mlikuwepo, mimi nikawataka wathibitishe hilo, kwa sababu kwenye serikali huo haukuwa uelewa wetu mpaka tunakuja hapa. Ingawa mara kadhaa wamekuja ofisini kwangu tokea hiyo tarehe 10 nilipotoa tangazo, niwaambie, mara kadhaa wamekuja ofisini kwangu na wameleta documents tofauti tofauti, lakini nijitahidi sana kuvumilia iko kishawishi cha kutokuzielewa hizi mpaka nifike leo hapa. Lakini inaonekana zile documents zilizoletwa na maelezo kadhaa waliotoa yamejithibitisha, na bahati nzuri tumepata na hati waliokuwa nayo hao Quality Group, ambayo kwa maneno yao na documents zilizoko ndani hapa, kamishina wa ardhi wa kanda yuko hapa, msajili wa ardhi wa kanda yuko hapa, tuliwaita. Inaonekana walianza mchakato wa transfer kutoka African Tanneries hiyo Casco, Cosco au Casco kwenda Quality Group kupitia kampuni tanzu ya Skyscrapers. Sasa mimi sina mengi sana kwa sababu shughuli hii ya kitaalamu, ukitaka kusema eti mimi ni mkuu wa mkoa ni genius, kwamba ukishapata faili tu ukapata document ukasikiliza maelezo kwa saa moja na nusu mawili, basi ukapata tafsiri sahihi, itakuwa ni upotoshaji. Tupeane nafasi tukafanye fact finding, tupate taarifa za kutosha, tushauri mamlaka zote na kwa sababu hili ni swala la viwanda. Hapa kutakuwa na wizara ya viwanda, kutakuwa na msajili wa hazina, mambo haya ya privatization yalikuwa yanawagusa huko na watu wengi. Kwa hiyo huu ni mfumo wa serikali, na mfumo wa serikali sio mamlaka ya mkuu wa mkoa peke yake. Sisi mkoani hapa tunafanya kipande chetu kwa mamlaka yetu kulinda interest za nchi kwa kipande hiki, kwa sababu ndio viapo vyetu vinakofall. Sasa vingine tutafanya consultations na mengine yako kwenye mamlaka zingine. Kwa hiyo kwa kipindi hiko, kwa ushauri uliopatikana na hali ilivyo sasa hivi, tutachukua funguo zote na tutafunga hili eneo, hasa maeneo yale ya warehouse tutayafunga, na sasa hakutakuwa na mtu mwingine mwenye control ya hili eneo zaidi ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na naomba hapa mweleke, unaposema ofisi ya mkuu wa mkoa ni mpaka yule mlinzi pale getini kwangu ni sehemu ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo naomba nieleweke, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza mimi ndio msimamizi wake mkuu. Kwa hiyo nasema tutafunga, na sasa hivi tutaondoka na hizo funguo, na hakutakuwa na cha African Tanneries kwa sasa wala cha Quality Group kuingia hapa. Kuna watu wa Caspian wenyewe walikuwa na mkataba wao mwingine wa kuhifadhi vifaa vyao hapa, na unaona vifaa vingi vilivyoko pale ndani ni vya kwao, na wameandika barua na tuliwaruhusu kwa nia njema tu, hatukuwa tunajua haya makando kando yote haya. Kwa hiyo tulijua tu ni kwamba katika yale maelekezo ya kutoa uchafu, kama mwenyewe amepatikana mwenye uchafu si atoe tu. Sasa naye alipofika huku akakutana na huyo Quality Group, anamwambia kitoki kitu hapa. Sasa kwa mantiki hiyo naye itabidi asubiri.